Kuna effect yoyote kwenye matokeo katika mchezo huu GB?
Effect hakuna, kwa sababu tulishawahi kucheza hivi, tulishawahi kucheza na El Merreikh ya Sudan hapa bila mashabiki, wakachezea chuma tatu. Na hata kule kwao tulicheza bila mashabiki, sawa eh? Umeelewa bwana eh? Na hata wale faction tulicheza bila mashabiki, tukawafunga pale pale nyumbani kwao. Kwa Simba sisi tumefanya nini? Hivyo vitu tumeshavizoea. Kipindi cha corona tulikuwa tunaenda tunacheza away bila mashabiki. Mechi na ASEC ile Benin tulienda kucheza bila mashabiki. Kwa sisi yani wachezaji wetu wako katika hali zozote wana uwezo wa kufanya kucheza. Tena itakuwa it's better for us kwa sababu wachezaji wetu kwanza wengi wadogo wametoka kwenye vilabu vidogo ambavyo havina mashabiki wengi. Inawezekana mashabiki wakiwa wengi ndio maana unakuta Jincha zao anashindwa kufanya yake. Lakini siku ile umeona maamuzi aliyoyatoa kwa sababu mashabiki walikuwa wachache, tempa imetulia, kafanya vitu vya ajabu. Kwa hata hii nina uhakika watacheza sasa kulingana ni watajitwist, wataashumu kama wako kwenye vilabu vyao vyenye mashabiki wachache. Watafanya vizuri, si hatuna shaka, kwa sababu kwanza hatuna cha kupoteza. Kufuzu tushafuzu, ila tunachohitaji ni pointi tatu ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuongoza kundi. Kwa hiyo huyu atachezea.
Wanasimba wanasema ni mechi ya kukaa kileleni. Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji ushindi ili kuweza kukaa pale. Kuna watu ambao hawajui GB 64 kwamba faida za kumaliza ukiongoza kundi. Unaweza ukawajulisha kidogo baadhi ya
Simba lazima hii mechi tushinde. Lazima hii mechi tushinde. Umeelewa bwana, ili tuweze kukaa wapi? Kileleni. Kwa sababu jamaa ana pointi 12, tukisuluhu ina maana yeye ndo atakuwa nini? Wa kwanza si wa pili. Faida ya kukaa kileleni, yani kuongoza kundi, kwanza unaanzia away. Si unakuja kumalizia wapi? Sasa ukianzia away, wewe unaenda kule unakaba, una defense, unapata sare au unaweza ukapata matokeo, ukirudi nyumbani unakuja kuimaliza nini? Mechi. Umeelewa? Alafu faida vile vile za kuwa leader of the group. Vile vile unaenda kucheza na mtu aliyoshika nafasi ya pili. Na most of them mara nyingi wanakuaga ni weak team. Umeelewa eh? Ni weak team. Ingawa sometime kwenye klabu bingwa tofauti na shirikisho. Klabu bingwa unaweza ukamkuta mtu alishika nafasi ya pili kwa sababu national ashashika nafasi ya pili karibuni misimu mitatu. Anashika nafasi ya pili, alafu wewe ndio unakutana naye. Kwa hiyo inawezekana kwa bahati mbaya. Hata ASEC alivyoongoza kundi alikuja kukumbana na Kimbembe. Akakutana na Experience de Tunis. Umeelewa bwana? Kwa hiyo inategemea, sawa eh? Lakini kwenye shirikisho huku mara nyingi vitimu vidogo vidogo hivi ndio vinakuwa vingi vinashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Kwa hiyo unakuwa na advantage hiyo kwamba unakutana na weak team, au vile vile unaenda kuanzia nini? Away. Sasa ukikutana na timu ndogo alafu unaenda kuanzia away, unafikiri kinachotokea ni nini? Umeelewa?
Kwa GB 64 faidika na GB 64 kama wanavyosema, mnyama anapata ushindi wa goli ngapi?
Hii kuanzia chuma mbili. Na inawezekana Mpanzu akaanzia kufungua akaunti kuanzia hapo. Akaunti
Kwenye kimataifa.
kimataifa.
Nasikia sauti huko bwana, unampenda sana Mpanzu.
Mpanzu ni swaiba wangu. Sababu nimemlilia Mpanzu, nimewalilia viongozi mpaka wamemleta Mpanzu. Dirisha limefungwa, mimi nalia na Mpanzu.
Hivi sipati picha siku akifunga bwana.
Siku hiyo mwanangu nitanunua kuku mzima. Chips mayai na kuku mzima nakula peke yangu.
Kuku mzima GB 64 unamaliza?
Nakwambia nakula peke yangu nammaliza, ni siku Mpanzu akitia chuma.
Kabisa. Unahamu naye sana mwamba.
Na naye sana afunge na atafunga, na akishaanza kufunga ujue basi zinamiminika.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, watani zako vipi bwana nao wanaelekea kwenye mechi Jumamosi dhidi ya Waarabu hawa. Anaweza akapata ushindi vile?
Na imechi sare. Faidika na GB 64.
MC Alger. MC Alger.
Mechi sare.
Kwa maana kwamba sare Young Africans anaishia hapa hapa.
Anaishia hapa hapa mechi sare.
Kwa nini? Young Africans wanakuambia wao wanakuambia gusa achia twende robo finali.
Si unajua nakwambiaje, gusa achia twende nyumbani.
Nasema
Unaelewa? Gusa achia turudi nyumbani.
sio gusa achia twende robo finali.
Bwana wale jamaa wamekuja kwa mimi kinachonitisha. Unajua ugumu wa mechi unatokea wapi? Ukishalumwa na nyoka huwa mara nyingi hata kijani kikikugusa unafanyaje? Kama Yanga mwaka jana asingeitoa timu ya Algeria, mimi ningekwambia kwamba Yanga ana uwezo wa kufanya na kumfunga huyo. Unaelewa? Tatizo Yanga amemfunga Belouizdad. Belouizdad yuko ndani ya ligi yani ni Algeria. Kwa hiyo hii mechi ya nchi kwamba wa Algeria je, watakubali kwamba misimu miwili mfululizo timu zao zinatolewa na timu moja? Kwa hiyo mapambano ya nchi ujue. Umeelewa? Haya mapambano ya timu za Algeria na nani na Yanga.